Tunayoiona hapa ndio imebeba maelekezo ya mkutano wote ambao tunakwenda kuufanya. Namba moja, najua shauku ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans, cha kwanza kabisa ni kupata update ya timu yao, hali ya timu ilivyo, lakini pia taarifa mbalimbali kuhusu hali ya majeruhi ambao tuliwatangaza wiki iliyopita. Kikosi chetu kimekuwa kikiendelea na mazoezi wiki yote iliyomalizika, na leo tutakuwa na session nyingine pale Avic Town jioni majira ya saa 11, ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wetu Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Habari njema ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF wameruhusu baadhi ya wachezaji wetu ambao walikuwa kwenye kempu ya national team kurejea mapema kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wa Mamelodi. Hivyo wachezaji wetu Mudathir Yahaya Mtambo Mabao, mchezaji Ibrahim Bacca na Clement Mzize tayari wako Tanzania, tayari wako Avic Town kwa ajili ya kuanza mazoezi kuelekea mchezo wa Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Jambo la pili ni kuhusu majeruhi kwa kazi kubwa ya siku ya Jumamosi. Yao Kouassi Attohoula bado imesalia kuwa 50 kwa 50. Jeraha lake alopata ni jeraha la hamstring baada ya vipimo kufanyika, kwa hiyo iko 50 kwa 50 possibility za kucheza au kutokucheza. Kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, tutakuwa tunawajuza hali yake kama anaweza kucheza mchezo huo au asicheze. Lakini mpaka sasa hivi taarifa rasmi kutoka kwa daktari wetu ni 50 kwa 50 Kouassi Attohoula Yao kuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Profesa wa mpira Pacome Zouzoua, nyote ni mashahidi, juzi mlimuona akiwa sehemu ya kikosi cha Ivory Coast ambacho kilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Benin, na kukaa benchi maana yake ni sehemu ya kikosi. Taarifa rasmi ambayo tuko nayo, mawasiliano ambayo yanafanyika kati ya daktari wetu Young Africans Moses Etutu na madaktari wa timu ya taifa ya Ivory Coast wametuhakikishia kwa zaidi ya 85% Profesa wa mpira Pacome Zouzoua utimamu wake wa mwili umeimarika. Hiyo ndiyo update ya hali ya majeruhi ambayo tuko nao kwenye kambi yetu, na tuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie hadi kufikia siku ya mchezo, basi wachezaji wetu wote wawe salama na tuweze kupata kikosi kamili ambacho Master Gamondi atakuwa na option nyingi za kuwatumia hawa wachezaji. Taarifa namba 3, tulishawajuza siku na muda ambao Mamelodi Sundowns wataingia nchini, na ndugu zangu waandishi, nimeona mko bize tu kutafuta wachezaji wa Yanga ambao hawatacheza kwenye mechi ya Mamelodi, lakini niwafungue sasa hivi, mngeanza na nyie pia kuchimba chimba, mjue wachezaji gani pia wa Mamelodi ambao hawatacheza mechi na Yanga. Hii uko juu ipo huku na huku hii. Mchimbe pia kule, mjue watu ambao ni majeruhi, mjue pia watu ambao wana adhabu kikanuni hawatacheza. Hii nimewapa kama tip ndugu zangu waandishi wa habari ambao mmekuja hapa, muanze kufuatilia wachezaji gani pia wa Mamelodi hawatacheza, na mfuatilie pia kwenye tip, maana hizi ni kanuni, wachezaji gani pia wana adhabu wamekuwa suspended kucheza mechi ya hapa Dar es Salaam. Lazima muambie pia wanayanga vitu hivi waweze kuvijua na Watanzania pia wajue taarifa pande zote mbili, huku kwa Young Africans na kule kwa Mamelodi. Leo rasmi tunakwenda kuifungua sasa hamasa ya mchaka mchaka kuielekea mechi yetu ya Mamelodi Sundowns. Wiki iliyopita tuliwaambia tunafanya hamasa ya kuzungumza na wanachama wetu, kuwafata kwenye matawi kwa ajili ya kuwaelezea umuhimu, ugumu wa mchezo huu, lakini kuwaelezea namna gani wao wanaweza wakashiriki moja kwa moja kuja Benjamin Mkapa na kuisaidia timu yetu kupata matokeo mazuri. Hamasa ya tawi kwa tawi tumemaliza siku ya jana. Yako matawi ambayo tuliongozana pamoja kwenda kuyatembelea, lakini yako matawi ambayo tulikwenda wenyewe kimya kimya kwenda kuzungumza nayo na kuyaeleza kwa nini tumeafikia na nini tumekubaliana kama Young Africans kwenda kwenye mchezo huu. Hii kidogo ni chip in hapa. Tupo makao makuu ya klabu ya Young Africans, kuna generator automatic, yani umeme ukikata lenyewe linawaka.
Hii muhimu nayo Ijumaa muiweke vizuri kwamba umeme ulikatika, jenereta la Yanga likawaka hapo hapo, press ikaendelea. Tumemaliza hamasa ya tawi kwa tawi siku ya jana, na tunaamini kama viongozi yale ambayo tumezungumza na viongozi wetu wa matawi, tumezungumza na wanachama wetu kwenye matawi yao, watakwenda kuyafanyia kazi, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kuwa na matokeo mazuri siku ya Jumamosi kwa pamoja kama Young Africans. Leo tunakwenda kuizindua sasa hamasa ya mchaka mchaka ambayo huwa tunaifanya mara zote. Hamasa hii imegawanyika sehemu kubwa mbili. Kwanza ni kuwatangazia jina la mchezaji ambaye tumemkabidhi hii mechi, jina la mchezaji ambaye tumemwambia wewe nyota zako zinasoma vizuri kwenda kumalizana na Masandawana. Hii mechi ikiitwa jina lako, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nyota zako zinavong'aa, tutakwenda kufurahi Benjamin Mkapa. Lakini la pili, tutakwenda kuwatangazia vituo ambavyo tutafanya hamasa kuelekea mchezo huu wa Mamelodi Sundowns. Mchezaji gani ambaye tumemkabidhi hii mechi? Baada ya kufanya majadiliano mengi, maana tulienda pale Avic Town tukazungumza na wachezaji, tukazungumza na benchi la ufundi, tukajaribu kujadiliana kwa pamoja ni mchezaji gani tumkabidhi hii mechi. Kwa azimio la pamoja tukaazimia, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wote kwa pamoja tukaazimia mechi hii akabidhiwe kijana kutoka Kizimkazi Zanzibar, Mudathir Yahya Abbas. Kwa hiyo mechi hii rasmi ya Mamelodi Sundowns itakuwa ni Muda Day. Muda Day. Na Muda Day, slogani yetu pale chini rahisi sana. Unasema Muda Day, simu ziite, tukutane kwa Mkapa. Yaani kazi ambayo tuko nayo sisi kuanzia sasa hivi ni kupiga simu kwa watu wote. Wote tuwaite Benjamin Mkapa. Naposema wote namaanisha Watanzania wote mtapokea simu zetu. Wote, iwe mnataka hamtaki, simu zitaita kwenu, tutawaita kwa Mkapa. Lakini pia Masandawana, nimeona asubuhi wameamka kidogo, wamejibusti, na wao simu zetu zitafika kwao. Waambieni pia Mamelodi, ajenda ya wiki hii simu zitaita pia kwao, huko huko kwao tutawaita hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo wiki hii wanayanga, kazi yenu ni moja tu. Kama huko ofisini kuna simu ya ofisi itumie, usiwe na wasiwasi. Piga kwa mtu yoyote unayemjua, mwambie wewe unahitajika kwa Mkapa kwenda kuimaliza kazi ya Mamelodi. Ukirudi nyumbani uelewelewe, pigia simu mtu yoyote, awe shabiki wa Yanga, awe shabiki wa Mtibwa, awe shabiki wa Azam, awe shabiki wa timu yoyote, mpigie, mwambie wewe njoo hapa Benjamin Mkapa, nchi inatakiwa ifurahi. Sisi kazi yetu kwenda kupambana kuhakikisha nchi inapata burudani. Kwa hiyo wanangu, tumeingia kwenye muda, simu ziite. Hakikisheni simu zinaita sana. Yaani tunafanya mawasiliano mengi sana kuwapigia watu wanaotaka na wasiotaka, kuwajuza habari zetu kwamba kwa Mkapa Jumamosi hii mechi kubwa zaidi barani Afrika, sisi wanayanga tunaibeba, sisi wa Tanzania tunaibeba, na tunakwenda kumuonyesha Mamelodi kuna pande anaweza kutamba, lakini sio pande ambazo sisi Yanga tumo. Kama tupo kwa Mkapa Jumamosi Yanga, hakuna Mamelodi anaweza akatamba, hakuna pale Msandawana wala Msanda nini anaweza akatutambia sisi. Ni uwanja wetu, ni ardhi yetu, ni watu wetu, ni timu yetu. Tutakwenda kutamba sisi mbele yao Jumamosi Benjamin Mkapa. Hili litunzeni vizuri. Jumamosi mtakwenda kuamini maneno yangu. Sijawahi kutoa maneno yakapotea bure bure. Hii inawaambia Jumamosi kama kuna timu itatamba, hiyo timu inaitwa Yanga. Niwakaribishe wana Yanga Jumamosi Benjamin Mkapa, mje mapema zaidi. Mimi nataka nikaandike historia ya kuwa mwanachama wa kwanza kuingia Benjamin Mkapa mapema. Mtu wa kwanza kuingia na mimi kifunguo zimedumbukia ndani. Tuje tukae tusubiri muda wa mechi. Tumwambia utaratibu wa iftar utapatikana pale ndani. Tushazungumza na watu wengi ambao watakuja kutuuzia iftari pale, tutafuturu pale pale ndani na tutakuja kujadiliana. Mambo ya kujadili Jumamosi yako mengi. Content za kujadili Jumamosi zipo nyingi, tuwai tuje tujadiliane. Tujadiliane matukio mengi ambayo yametokea, tujadiliane pia timu yetu na hii tutakwenda kufanya ikifika saa 3 kamili usiku.
Kwa hiyo wanayanga, kama kuna kitu unatakiwa ufanye Jumamosi ni kuwahi mapema Benjamin Mkapa. Hakuna story nyingine. Usije pale sio saa 2:30 ukaanza kutoa purukushani magetini. Mapema geti likifunguliwa saa 5 wewe njoo. Tumeandaa vitu vingi pale ndani ambavyo ukija hautakuwa bored. Utaenjoy kutoka unaingia mpaka usiku mechi ikimalizika unarudi nyumbani. Niwakaribishe wanayanga Benjamin Mkapa Jumamosi, na tuifungue sasa wiki yetu ya muda. Simu ziite, tuwapigie watu wote waje Benjamin Mkapa. Na nimewambia hizi simu pia za kimataifa msije mkasahau. Wananchi msije mkasahau kupiga simu za kimataifa. Kama una rafiki yako, una ndugu yako yuko Durban, yuko Pretoria, yuko Johannesburg, mpigie simu, mpe ujumbe wetu, waambie mtatamba kwenye pande zenu huku mnapokuja huku. Anayetamba anaitwa Yanga. Hiyo.